Unakuja unatembea and unakuwa mtu mzima, unasoma, unahitimu and all that. So I believe kila mtu anakuwaga na challenges zake. Kila mtu anakuwaga na challenges zake. Kuna ule muziki mmoja and one hit wonder ametoka tayari, na kuna yule ambaye atachukua muda wa kuweza kugrow and then ndo aje atoke. So I feel like personally mimi I'm really happy with the journey that I've been through. Though sijafika, I'm almost there. Kuna wale wanasema, "Hey, wewe ushatoboa." Bado, bado kabisa, bado. But I'm so happy that nimepitia changamoto kama hizo, ndio nimeweza kugrow katika music kuliko like ningekuja nikafanya ngoma moja na nikatoka pap, isingenisaidia hivyo, because unakuta kuna watu wengi wanakujaga wanatoa labda ngoma ni kubwa kuliko vile alivyo yeye. Unakuta labda anakuja na anabebwa labda na sifa and all that, hajui how to deal with it because hajapitia, haja go through the journey. So I feel like determination and perseverance, push, keep on pushing. Mi ni sugu tu, sugu tu ndo umenisaidia naweza sema, and putting God first.
Okay, Jovial, kabla sijamwacha Hype Master Cavalia aulize swali, wewe ni msanii ambao umevuka boda sana, umesafiri toka ufanye collab na Otile Brown, na pia umeenda ukapiga mashows zako mwenyewe kama Jovial, na umeenda media tour kama Jovial. Nimefuatilizia sana na kufollow sana on Instagram. Kuna kipindi ulienda Tanzania na ukapata fursa ya kuingia Wasafi FM, Wasafi TV, ukafanyiwa bonge la interview. Na pale ukaulizwa kwamba je, una marafiki hapa Tanzania wa muziki? Wakasema kwamba uko na rafiki na msanii mmoja wa Jux. Je, tutarajie kwamba kuna collab yoyote labda unapika?
Yes. I didn't say that. I didn't say that. Those are interviewers walikuwa
We can play it on the record. Clear the air.
They were trying to fish. No, they were trying to fish out. You know how they do it. I understand ni kazi yao, you have it interesting and all that. So they were just trying to fish out stuff from me. Mimi, I have never even met Jux. Sijawahi kutana na Jux. Leave alone. Nimekuwa I don't know, it's only that I believe alikuwa nakuuliza hivyo because Otile has worked with Jux. So naweza sema walikuwa shida vile I've been close to Otile, labda mi pia nitakoko nimekaribishwa na Jux and all that, unaona, but I have never met Jux, but that is my dream to meet him one day and have a project together because he's a very good artist.
Okay.
But apart from that, I know other artists kama kina Kili yule alikuwa kwa chini ya uongozi wa Kings Music ya Alikiba. I know Wai, I know Barnaba, I know Dogo Janja. We've actually worked with those two. So yeah.
Hype Master, mimi nina maswali mengi moto moto kwake huyu. Acha nikupe nafasi kwanza.
It's okay anyway. Actually, you got so much, yes, and you are so happy when. Can you hear me?
Yes, I can.
Ah, that's good. You got so excited when Konde said that some fans were saying like you could know, like, sing with Jux, and you got so excited and you chekad a lot, umesikia raha, unaona, which is it's a good sign that Jux is a good person, and maybe you feel him towards working with him. Maybe you love his job, vile ana sing, maybe his projects, the records and stuff. So tukitoka upande kwanza wa Tanzania now, bringing you here now this way, many artists right now watu wengi sana wanafanya, wako na biashara zao wanafanya, leave alone music, which is music peke yake is a business itself, because it's paying, you investing in it, your time, resources, your image and branding it, everything is also business. But apart from the business, your music, what else do you do, like in terms of business and the corporate world?
Oh, okay. I wouldn't want to talk about deep what I'm doing, but I have some small business.